Bwana GB, mambo vipi kwanza?
Bwana fresh kabisa.
Naona wana Simba mna furaha kweli kweli.
Ah, tena furaha kubwa, sio ndogo, furaha kubwa.
Yaani furaha ilianzia jana.
Si unajua bwana sisi ndo washenga. Sasa binti kaolewa, alafu sisi ndo washenga, sasa tulipeleka barua na kila kitu. Kwa hiyo jana mwali ameolewa. Binti Kigoli jana ameolewa jana.
Ile nyimbo wanaimbaje bwana? Hebu tukumbushe kidogo ile.
Hiyo nyimbo yao anaopenda penda kuimba Ally Kamwe.
Ambayo
Yanga anafungwaje? Yanga anafungwaje? Anafungwaje? Jamaa Yanga anafungwaje? Sasa jana imebadilika hii.
Na
Yanga amefungwaje jana? Umeelewa?
aha, okay.
Yaani mimi sasa hivi nataka niandae nyimbo. Kwani jana Yanga amefungwaje?
Unakuja na nyimbo tena GB?
Umeelewa? Naingia studio sasa hivi, wadhamini tayari washapatikana. Natafuta studio sasa hivi ya kwenda kutengeneza nyimbo. Naenda kuibadilisha ile ile. Sio shafungwa sasa, wao walikuwa wanauliza wanafungwaje? Sasa mimi naenda kuibadilisha, namtia Jibril Sila mle, nawatia Azam, naibadilisha ile nyimbo.
Bwana kidude kimoja.
Kidude kimoja tena goli la hatari. Diarra jana yule Jibril Sila na hatari. Chuma 4 hii. Mechi 4 mfululizo, Jibril Sila lazima wafunge. Umeelewa? Walikuwa wanatucheka sisi Dube alivyokuwa anatuzingua zingua. Maana Dube sika tufunga magoli vigoli viwili. Wao Jibril Sila jana goli la 4. Ina maana Jibril Sila anawajua Yanga vizuri. Umeelewa? Na siku zote mimi nawaambia Yanga beki yao ni chekeche. Yanga wanalindwa sana na Diarra. Lakini beki ya Yanga ni chekeche. Umeelewa?
GB 64 bwana.
Nakwambia beki ya Yanga ni chekeche. Kwani washafungwa goli ngapi? Simba tumefungwa goli 3 tu mpaka sasa hivi.
Wao wamefungwa goli moja mpaka sasa hivi.
Umeelewa? Goli fungwa goli moja na Ken Gold, mimi nahesabu yale na Ken Gold goli, na lile la Simba goli, la Singida lile nalo goli.
Wao wanahesabu yote.
Diarra clean sheet alizokuwa nazo ni 4 tu. Yaani ndio clean sheet ninazozijua mimi. Lakini na Ken Gold hamna clean sheet. Na Simba hakuna clean sheet. Na Singida ile hakuna clean sheet. Umeelewa? Na jana hakuna clean sheet. Yaani jana sema lile goli limefungwa mbali. Alafu limepigwa goli, yani goli la Ulaya. Refari akaona aibu. Na jana kelele zetu unajua zinasaidia. Marefari sasa hivi naona kama wanaanza kubadilika. Kiangalia yule Mdoe alivyochezesha mechi ya Simba na Mashujaa, amechezesha vizuri tu.
Mashujaa
Umeelewa? Ukija Lajiga jana amechezesha vizuri. Lajiga mimi nilimpigia simu na nikamwambia. Umeelewa? Kwamba ndugu yangu wewe ni refa mkubwa. Angalia maisha yako, unatakiwa uwe refa mkubwa. Yaani ukitulia kwenye uhalisia wa refari, mimi nakuombea wewe AFCON inakuhusu, hata kombe la dunia itakuhusu. Utatotoa mchangamacho wa Tanzania. Tanzania mwaka wangapi hatujatoa refa? Tangu kipindi cha kina Hafiz Ally huko mpaka kina Israeli Mkongo, lakini mpaka leo hii hakuna refa. AFCON inachezwa hakuna refa hata mshika kibendera. Lakini yote mnasababisha nyinyi. Umeelewa? Hebu kaeni kwenye uhalisia wa mpira. Maslahi ya timu moja yasikusababishe wewe ukaharibu tasnia yako. Hiyo ni kazi yako, kuna madola utaenda kulipwa huko. Umeona juzi amekaa. Kwa hiyo maneno ya GB 64 amesaidia marefa sasa hivi wamebadilika.
hivi kwenye ile mechi amecheza fresh kabisa.
Umeelewa? Kachezesha very fair. Hii mechi ya jana very fair, alikuwa fair. Kinachotakiwa kifanyike kinafanyika. Na unajua kwa nini wachezaji wa kwa nini jana Baka amefanya lile tukio? Na kwa nini wachezaji wa Yanga wanafanya matukio ya ajabu ajabu? Kwa sababu wanaamini kwamba marefari hawana cha kuwafanya. Umeelewa? Ina maana wameaminishwa kwamba marefa yani hawana kitu chochote cha kuwafanya, fanyeni mnavyotaka uwanjani. Yanga kuanzia kwenye mikataba wanafanya wanavyotaka kwa sababu wanajua wenyewe sawa, kwamba wao si ndo matembo ya nchi hii, si vipi? Umeelewa? Ukienda kuangalia wachezaji wao nao masuala ya utawala imeambukiza mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye uongozi. Ya utawala imeambukiza mpaka wachezaji. Wachezaji uwanjani wanajiamini mno, hawamuogopi refa. Refa ni mtu wa kuogopewa. Jana umeona Khalid Aucho, ina maana Faisali asingemzuia Khalid Aucho. Khalid Aucho alikuwa anaenda kurusha ngumi. Umeelewa?
Kujiamini kupitiliza.
Kwa hiyo wamejiamini kupitiliza kwamba wanacheza kwenye timu kubwa na wao ndo wanajiita si timu ya wananchi. Kwa hiyo wanaona hii nchi kama ya kwao, wao si ndo wamegombania uhuru, kwa hiyo wanafanya wanavyotaka. Sasa hadi mashabiki wao kidogo wanawapiga mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu zingine kwa sababu ya kujiamini kwao. Sasa hii inakuwa sio nzuri kwenye mpira. Siku zote ukitaka kuwa mzuri, kuwa mgeni katika jambo fulani. Umeelewa? Sasa ndio kinachowakosti. Jana Baka anajua kabisa kwamba mimi ni mtu wa mwisho. Huyu bwana afadhali angemwacha angeenda kupambana na Diarra, inawezekana angekosa au Diarra angeuwahi ule mpira. Lakini kwa sababu anajiamini kwamba Refa atanifanya nini? Ameenda yaani kama masiara, ameenda amemng'ang'ania shingoni kama anataka kumkaba. Matokeo yake refa jana alikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Lakini angekuwa hayuko kwenye uhalisia wa mpira jana ungeshangaa angetoa kadi ya njano. Lakini kwa sababu yuko kwenye uhalisia wa mpira kafuata sheria 17 za mpira, kamtia redi. Na kadi nyingine ilikuwa kwa Aucho. Aucho alicheza alafu mbaya sana. Lakini ile kadi amekuja kupewa Dickson Job. Ile kadi ilitakiwa apewe Khalid Aucho. Ina maana Aucho angepewa nayo tayari angekuwa nayo na kadi mbili za njano nayo ilikuwa ni nyekundu. Lakini ameenda kusave nani? Ameenda kusave Dickson Job, ndo amejifanya yeye ndo kama kafanya nini? Ile foul kamsonga songa refa, refa akajisahau kamtia kadi Dickson Job kamwacha Khalid Aucho. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanajiamini sana wakiwa on the pitch kuhusu marefari. Diarra jana umeona alivyokuwa anamfokea refari. Kosa lile ni la wazi, kadi nyekundu ni ya wazi, lakini Diarra ameenda anamfokea nani? Anamfokea mwamuzi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa haileti taswira nzuri kwenye nini? Kwenye mpira wetu. Ligi yetu ni kubwa. Kwa vitu kama vile FIFA au CAF wakiwa wanaangalia wanaishusha hadhi ligi yetu, na wakati ligi yetu sasa hivi namba 6 barani Afrika.
Jibisi nane umemsifia sana Arajiga kwenye mchezo wa jana dhidi ya Young Africans, lakini wameonekana baadhi ya mashabiki wa Young Africans pia wakisema kwamba hakutenda haki katika mchezo wa jana.
Watu wa Yanga kwanza sio watu wa mpira. Kwanza sheria za mpira zenyewe hawajui. Umeelewa? Unajua Yanga walichozoea wao ni matokeo ya pointi 3.
Hauna beshu.
Umeelewa? Ni matokeo ya pointi 3 ndicho walichozoea hao watu wa Yanga. Sasa uchungu wa kufungwa walikuwa hawajui kwa muda mrefu. Na mimi nilikuwa nawaambia comes around goes around.
What comes around goes around.
Siku yoyote mkija mkikutana na kazia inazowakuta wenzenu mtaona ni kitu cha ajabu. Umeelewa? Lakini Simba timu zingine zimezoea. Leo unapozungumzia mpira barani Afrika, duniani timu zote zimefungwa. National Al kafungwa, Majanti Mamelodi kafungwa, Wydad Casablanca kafungwa, Raja Casablanca kafungwa. Ukienda huko Ulaya ndo kabisa PSG, si Man City, si wote. Na jana wakati Yanga anafungwa, Arsenal amefungwa, Man City amefungwa. Sasa we nani hutaki kufungwa? Na mbaya zaidi Yanga sio kupoteza pointi 3, hata kuruhusu goli walikuwa hawataki, na ndio maana na kila goli wakifungwa refa anakataa. Umeelewa? Ina maana mwaka huu walikuwa wanataka waje na ujio mpya kwamba sijui wamalize duru au wamalize ligi hawajafungwa goli hata moja. Yaani vitu vyao ni imagination. Yaani kama shetani mashetani fulani vile. Ni vitu vya kishetani shetani. Huwezi ukacheza mpira pasipo kuruhusu goli. Wewe umeona wapi? Umeelewa? Sasa ile slogan ile imewaingia watu wa nini? Na anayewaponza Ally Kamwe. Ally Kamwe ndo anaongea ujinga ujinga, matokeo yake hawa mashabiki wao mashabiki wa Yanga wanaviingiza wapi? Kichwani. Ndo analeta kuleta taharuki kama vile wamefungwa. Kufungwa ni vitu vya kawaida. Azam kumfunga Yanga vitu vya kawaida. Azam ni timu kubwa, wamewekeza, wana wachezaji wakubwa. Kumfunga Yanga wachezaji wenyewe 200 200 kina Mzinzi wao kina Msonda. Azam wana wachezaji mno wanalipwa mamilioni ya pesa. Leo Faisal wa huko alikuwa analipwa milioni 4, kule analipwa milioni ngapi? 18 si 20 sijui.
Pesa ndefu.
Sasa wewe leo ufungwa na Faisal wewe uone ajabu. Kuna mchezaji mwingine yoyote wa ndani anayelipwa hela nyingi kuliko Faisal? Sasa wewe ufungwa na Faisal wewe uone ajabu. Yaani Mzinze aifunge Azam, Azam wachukulie kawaida. Mzinze analipwa milioni 4 si milioni 5. Faisal analipwa milioni 22 20. Aifunge nini Yanga? We Yanga wewe uamaki. Jibril Sila analipwa milioni 30 20 na. Aifunge Yanga eti uone kitu cha ajabu. Wakati Msonda analipwa milioni 7 si 8. Aifunge Azam wewe uchukulie kawaida. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu wanatakiwa wa relax, wawe katika nini? Katika mpira, katika uhalisia wa mpira. Yanga kufungwa na Azam ni haki yao. Na mimi nilizungumza kama Azam atakaa kwenye uhalisia wa mpira, umeelewa? Yanga imechi atoki.
Na kweli ikawa hivyo.
Na kweli imekuwa hivyo hivyo. Jana Azam alikuwa kwenye uhalisia wa mpira na refari alikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Waamuzi wote walikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Kwa hiyo ndo matokeo ndo yale. Lakini tungekuwa kwenye mambo yetu yale, jana ungeshangaa tu kigoli kimoja wanatanguliaga, Azam sio wanatanguliaga. Alafu wanakuja wanafanya nini? Yanga wanafanya comeback wanawafunga. Lakini jana Azam ameamua kumeza nini? Yaani ni sawa sawa na mtu amefunga geti na kufuli alafu funguo kameza. Ndio jana.
Kafunga geti na kufuli.
Alafu funguo kameza. Ina maana Jibril Sila akafunga goli alafu funguo kameza, akafunga geti alafu kameza funguo. Biashara imeisha. Wamerudi nyuma wakawa na kaba kwa sababu alichojifunza kocha yule, kocha mpya wa Azam, huyu jamaa Mohamed Tausi, yeye ina maana ameangalia CD za Azam anafungwaje na Yanga. Huwa Azam anatangulia kufunga.
Alafu pale ana
Alafu baadaye wanakuja kufungwa wao. Kwa yule jana ndio maana akushambulia. Alivyofunga tu Kafunga milango. Kafunga milango na kufuli, afu kameza funguo, biashara imeisha. Ndio maana walikuwa washambuli wote wamerudi chini, kina Idinado nani wote wamefanya nini? Wamerudi chini wote wakawa wanafanya nini? Wana defense, mwisho wa siku wamefanikiwa kwa sababu washawafunga Yanga mpaka goli mbili, afu zote zinafanya nini? Zinarudi. Kwa hiyo jana walipopata moja tu hapa hapa na wako tisa hapa. Wakawachia wacheze mpira wao, kazi yao ku defense. Kwa wale wakawa wameugawa uwanja mara tatu. Wamejaa attacking zone, holding zone na nini? Defensing zone. Kwa wao wakawa wanacheza sana kwenye defense. Wakifika kwenye holding, mpira ukipotea wanarudi. Wanacheza sana kwenye defensing zone. Matokeo yake wamefanikiwa kupata matokeo ya point 3.
Kipindi mara baada ya Young Africans kuwa pungufu, tulitegemea kwamba Young Africans maybe wakarudi nyuma na kufanya defensive, lakini ikawa ni tofauti, wakanapeleka mashambulizi kweli kweli. Sasa wakasema tena ni ubora wa Young Africans licha ya kuwa pungufu, lakini walifanya mashambulizi hatari.
Baada ya Azam kupata goli, Azam wao wakaamua kae nyuma, waachie Yanga wacheze mpira. Umeelewa? Azam wenyewe ndo wameamua kwamba bwana, sawa, technical style yetu ili tupate point 3, tulinde tulichokuwa nacho. Tukisema tutafute magoli mengi hao, Yanga wanaweza wakafanya comeback.
Kumbe sio ubora wa Young.
Umeelewa? Sio bora wa Yanga. Azam wameamua wacheze nyuma. Umeelewa? Ndio Yanga akawa anacheza anafanya nini? Mashambulizi, lakini mwisho wa siku hao mashambulizi hajasaidia kitu. Nafasi iliyotengenezwa nzuri labda ile ya Kibabage aliokosa. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Bwana, wana Simba mmefurahi sana. Nafikiri furaha bado inaendelea. Kila shabiki wa Simba unayekutana naye anasema ni furaha mwanzo mwisho. Nataka kujua GB 64, kuna timu nyingine ya kuizuia Young Africans ukiachana na Azam Football Club?
Mimi nimesemaje, ligi ni marathon. Kama tutakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga atafungwa na timu nyingi. Na kuna timu nyingine itaifunga Yanga wewe mwenyewe hutoizania. Umeelewa?
Hivi kwa mfano jana
Kwani kwa mfano ile mechi ya dabi ile Yanga kashinda kweli? Ile mechi ya dabi. Penalti tatu. Penalti ya kwanza Kibu anafanywa na nani? Na Mudasili haya. Penalti ya pili anafanywa na Baka. Penalti ya tatu Alidia Ucho na Boka. Na goli lile ni goli. Kwa sababu Kibu unasemaje yuko kwenye offside wakati ametoka kuchukua maelekezo kwa Jincha Zau akawa anakimbia afu mpira ukawa robbing. Umeelewa? Umeelewa? Mechi na Kelgodi ile ilikuwa sare.